Kamati teule ya Bunge imeazimia kwa kuitaka serikali kufuta vibali vyote vya umiliki wa ardhi kwa wageni kwa kuwa utoaji wa vibali hivyo umekuwa ukikiuka sera, miongozo na sheria za usimamizi wa ardhi. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akiwasilisha taarifa ya kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati teule ambaye pia ni mbunge wa Simanjiro Bwana Christopher Ole Sendeka amesema hatua hiyo ni moja ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati yake katika kutatua migogoro ya ardhi inayoongezeka nchini.
Serikali isitishe mara moja zoezi la kutoa vibali hivyo na kufuta vilivyopo na kuwataka raia hao wa kigeni wenye vibali kuondoka nchini mara moja.
Aidha, katika uchunguzi uliofanywa na kamati hiyo teule ya bunge, Bwana Sendeka ameliambia bunge kuwa wamebaini ukiukwaji mkubwa wa sheria na miongozo inayosimamia juu ya ugawaji wa ardhi.
Umilikishaji wa ardhi kwa wawekezaji wageni usiofuata taratibu za kisheria. Pili, serikali za vijiji kugawa kwa wawekezaji maeneo makubwa kinyume cha mamlaka yao ya kisheria. Tatu, wawekezaji kutumia mashamba bila kuwa na hati miliki.
Kupitia taarifa hiyo ya kamati teule ya bunge iliyochunguza na kuchambua sera mbalimbali zinazohusu masuala ya ardhi, kilimo, mifugo, maji na uwekezaji, imebaini pia kukinzana kwa sera ya mifugo ya mwaka 2006 na ile ya ardhi ya mwaka 1997, ambapo moja inaruhusu ufugaji wa kuhamahama na nyingine ikizuia. Wakati huo huo, spika wa bunge Bibi Anne Makinda ameahidi kutoa mwongozo wa namna kipindi cha maswali na majibu bungeni kitatakiwa kiwe katika mkutano ujao wa bunge ili kuweka ubora wa kipindi hicho.
Lively. Kipindi cha maswali kinatakiwa kuwa lively, sio kiwe tena wakati wa hotuba zingine, sio wakati huu. Kwa hiyo tutatoa circular hiyo kuanzia bunge lijalo, mtakuwa mnaambiwa ni maswali peji za namna gani na fonti ya namna gani. Maana wengine wanafanya peji moja lakini fonti zile ndogo ndogo, kwa hiyo inakuwa kama peji tatu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.